Tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki, na leo nataka kusungumusa jambo ambayo wengi hawatafurahia na wengi watakereka. Na nasungumusa hii jambo kwa sababu ni maindi yangu kama Mjukuu wa Bunduki. Nasungumusa kwa sababu mimi ni Mkenya na ninafahamu yale ambayo nasungumuza. Number one, ningependa kuambia Boniface Mwangi ya kwamba awache ku blackmail Gen Z. Nataka kukanya Boniface Mwangi. Wewe ni Mkenya kama mimi, wewe ni mwanaharakati. But nataka nikujulishe kitu moja, iwapo Raila Odinga angefungwa mwaka 9, hiyo kitu ambayo unajigamba nayo ati wewe ni mwanaharakati haingi kuwepo hapa Kenya. Raila alishikwa kwa sababu kupigania taifa la Kenya. Raila Amolo Odinga. So nikiona Boniface Mwangi anasema kwamba Raila Odinga ati anatumika na serikali ku blackmail Gen Z. My friend Boniface Mwangi, Wakenya wengi hawakujui na sio Gen Z hawakujui wewe ni nani. Kama kuna mtu broker ambaye anatumikia wazungu hii Kenya na kusambaratisha nia ya Gen Z ni Boniface Mwangi. Raila Odinga huyu mmoja ndiye amefanya sasa hivi tunaweza zungumza kwa mtandao bila kuwekewa vikwazo. Raila Odinga huyu mmoja amefanya leo Gen Z wanajua haki yao, wanaweza andamana without Raila Odinga. Huyu ni Raila Odinga ambayo Boniface Mwangi anamshutumu ya kwamba anatumika na serikali ku blackmail Gen Z. Ninauliza Boniface Mwangi, wewe ulienda kufanya nini Dar es Salaam? Ni nini ilikupeleka Dar es Salaam ambayo ulikuwa unamwaga machozi ya kwamba umebakiwa na askari wa Tanzania? Gen Z, nataka niwaambie kwamba Boniface Mwangi anatumikia wazungu na anapata hela mingi sana. Ukiona ile shughuli yote Boniface Mwangi anafanya, amelipwa na wazungu. Ndio maana hako radhi kukejeli viongozi, ndio maana hako radhi kwa blackmail akijifanya kwamba yeye hakuna mtu broker kisiasa kama Boniface Mwangi. Kama mjajua, tulikuwa na Bob Njagi. Bob Njagi wakati wa financial bill alihusika pakubwa na akapotea zaidi ya mwezi mmoja. Lakini Bob Njagi alipojitokeza akajua kwamba ilikuwa anapigania financial bill ikatupiliwa mbali na akarudi amerelax, yuko si kwa sababu si mtetezi, ni mtetezi. But huyu jamaa amevuka mpaka anaenda hadi Tanzania. Ati yeye sasa ndiye anajua kupigania watu sana, kwa sababu anatumika na Tundu Lissu, anatumika na wazungu wachache. Kama huyu Boniface Mwangi anaishi Karen, nataka kuuliza Gen Z, ni kazi gani Boniface Mwangi anafanya Kenya ambaye anamlipa? Muulize tu kazi gani ambaye anafanya kila siku ambaye anamlipa. Boniface Mwangi, Raila Odinga sio rika yako. Raila Odinga ni rika ya babu yako. So heshimu Mheshimiwa Raila Odinga namna unajishimu meno yako huwezi sugua na mawe. Mimi si mtu wa Raila Odinga, but Raila amenichangia mimi, naweza zungumuza, nimejua haki yangu, naweza andamana, naweza sema hii ni mbaya kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga na Kahiga Mwaure, hao ni watu walidhulumika sana na Moi. Moi amekufa, amezikwa, Kahiga Mwaure alikataa kumtambua kama ni kiongozi. Alikataa kwa sababu gani? Alikuwa anapigania Kenya na anagandamishwa na serikali mbaya, serikali ya Nyayo. Then all some mosquito like Boniface Mwangi anakuja anatulecture ati oh, Raila Odinga mambo ya kusema sijui Kamkunji ilikuwa amewekewa vikwazo, sijui bari aliwekwa hawezi enda huko. My friend Boniface Mwangi, wengi hawakujui, mimi nakujua vizuri. Unatumikia wazungu, ndio maana hao wazungu ndio walikutuma kule Dar es Salaam uende uchochie vurugu kule Dar es Salaam, na ulipatana Mama Suluhu, sio rika yako, alikufanyia Kenya ambayo ilikuwa anafaa kufanyiwe. Kwa sababu Kenya letu, huyu bwana sasa amepeleka kesi kwenye mahakama. Badala tukuwe na IEBC commissioner, yeye ameenda amekimbia kotini. Kwa sababu gani? Anatumia wazungu fulani, hao wazungu wanataka uchaguzi songezwe mbele. Kama hamjui, Boniface Mwangi anafanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza. Kama hamjui, hao ni watu ambao wako tu chini ya maji. Kuna sai mpango ambaye ya kusongesha uchaguzi mbele ili ikifika 2027 tusikuwe na uchaguzi. Na nani ameenda kotini? Si ni Boniface Mwangi? Si ujiulize kwa nini huyu mtu mmoja ndiye kila siku kotini, kila kitu kotini, kila kitu kotini, kila kitu kotini. My friend, kama unataka kuwa mwenyekiti wa IEBC, enda hapo ama upeleke baba yako iwekwe ikuwe mwenyekiti wa IEBC. Wacha kutu blackmail sisi wajinga. Boniface Mwangi, heshimu Raila Odinga.
Heshimu, mimi si mtu wa ODM, but kuna some factor lazima tukubali. Vitu za kweli ambazo Raila Odinga amefanya lazima tukubali. Bwana. Without huyu mzee bwana, saa hii mambo ya freedom, hii democracy ambayo tunaimba democracy, mambo ya NGOs, mambo ya mwanaharakati, nani amepigania? Si huyu Raila Odinga moja. Then sai NGO kuenda hata Tanzania kupata ni nadra. Wako wachache kwa sababu policy ya serikali. Kuna zile ukienda kinyume na serikali utakamatwa. Wa Tanzania kuna wanaharakati, wakienda nyume ya katiba unakamatwa. Hata Kenya tuko na wanaharakati, lakini sasa wanaenda extend hadi wanaona Raila Odinga ni mjinga, wanaona Raila Odinga ni mbaya, wanaona Raila Odinga ni msaliti. Raila kama alisaliti baba yako, ambia baba yako achukue nafasi ya Raila Odinga kupigania kwa Kenya. Huyu mzee amejaribu. Raila amejaribu kadri uwezo wake. Hii mambo ya sasa freedom, huo vyama vingi, sijui nini, huyu mzee moja. Nitajie mwanasiasa ambaye amefungwa hiyo miaka yote ambayo kama Raila Odinga. Nitajie. Munitajie. Nitajie kando na wale wazee wa Mau Mau. Sasa hii mambo ya freedom of speech. Nitajie mambo ya radio, media. Ni nani? Mheshimiwa Raila Odinga. Then unapata mosquito fulani anatumikia wazungu. Huyu mosquito anataka kutu blackmail. My friend, hii jiji ukizidi kupita mpaka tutapatana. We si mzalendo, we ni kibaraka ya wazungu. Boniface Mwangi ni kibaraka kiba wazungu. Kama mjui jinsi, msidanganywe na machozi ya mamba my friend. Huyu jamaa anatumikia wazungu. Huyu jamaa ni kibaraka. Huyu jamaa ana Ukenya ndani yake. Huyu jamaa ya kutafuta mikwanja bwana. Huyu jamaa ni uzalendo. So anatumikia wale wachache. Huyu Boniface Mwangi na Gathi, hao ni jamaa wanatumikia wazungu, ni kibaraka hapa nchini Kenya, aswa East Africa. Kama kuna kibaraka East Africa ni Boniface Mwangi na ule mwanadada Gathi ule wa Uganda. So wao wanataka kutu blackmail kama vijana. Wanatu blackmail ati wao ndo wanajua. My friend Boniface Mwangi, koma kabisa. Tumekujua we ni kibaraka cha wazungu, we ni kibaraka ya vikwazo ya maendeleo, we ni kibaraka ya vikwazo ya mambo ya kutransform Kenya. IEBC haichagui mtu. IEBC inasimamia uchaguzi. So wacha IEBC uletwe katika kwenye ofisi, tujindekise kama wapiga kura. Gen Z tuchukue kura, tuache kusikiza upuzi ya kina Boniface Mwangi. Hatuwezi jenga Kenya na maandamano, hatuwezi jenga Kenya na malumbano, hatuwezi jenga Kenya na kila kitu kwenye mahakama. Tuchukue kura Gen Z, tuchague uongozi bora. Raila amejaribu, sasa mahali ameachia tutachukua hapo turekebishe. Si ametufungua macho. So mtu akikufungua macho unafanya zaidi ya yake. Si kila siku Raila, oh Raila that Raila. Mke akakuacha Raila. Bibi amekunyima Raila. Mamake ameachana babako Raila. Nani amekosana Raila? My friend Boniface Mwangi, wacha ku blackmail Gen Z. Koma kabisa. Koma. Koma kabisa. Raila sio rika yako. Tafuta rika yako bro.